Sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta muhimu za kuchochea maendeleo ya Tanzania kutokana na mchango wake kwenye uchumi na kutoa ajira. Kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi ilikuwa kwa asilimia 1.4 na kuchangia asilimia 1.7 kwenye pato la taifa kwa mwaka 2023. Pia sekta ya uvuvi imetoa ajira kwa Watanzania milioni 6 na miongoni mwao wakifanya kazi katika viwanda vya kuchakata samaki ambavyo vipo 64 nchini. Ili kuendeleza zaidi sekta hiyo, ndio maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanzisha mfumo wa vua, uza na nunua samaki dijitali ambao baadhi ya wavuvi wanasema wameanza kunufaika nao.
Yani nimepata upeo mkubwa wa kiuvuvi kulinganisha na ulipokuja mradi huu wa TAFIRI. Mimi nilikuwa niko chini sana kimavuvi, lakini vile vile nimeshukuru baada ya kuja hawa kutupa GPS zile, yani kumtafuta samaki kidikta wanasema, yani kumjua pale alipo ile samaki. Na sasa hivi nilianza na chombo kimoja, sasa hivi nimemiliki karibuni vyombo vinne.
Mfumo wa vua, uza na kununua kidijitali unafanyaje kazi?
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania ilitengeneza mfumo unaitwa Vua, Uza na Nunua Kidijitali. Sisi huku tunauita PFZ, lakini unaowasaidia wavuvi kupata maeneo ya kwenda kuvua. Wakishapata maeneo ya kwenda kuvua, wanapiga picha, wanazituma kwenye mtandao, alafu wewe ambaye uko nchi kavu unahitaji samaki, unaweza kuwaona na kuweza kununua.
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI inaelezea teknolojia inayotumika kwenye mfumo huu.
Mfumo huu unawezeshwa na teknolojia ya satellite, ambazo zile taarifa za satellite ambazo tunazipata sisi TAFIRI kama mmojawapo wa wajumbe kwenye muunganiko huu, tunacho kituo cha kupokelea mawimbi ya satellite, na hivyo tunachakata kwa kutumia wataalamu wetu, na tumetengeneza mfumo huu kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani ambao sasa unaiwezesha sekta ya uvuvi kuweza kupiga hatua hasa upande wa ukanda wa bahari.
Tayari wavuvi katika maeneo mbalimbali nchini wamechangamkia mfumo huu.
Tunaona karibia watu 1,000 wamekwisha kujiunga katika mfumo huu wa uza nunua, vua uza nunua kidijitali, na wetu wengi wao hawa ni wavuvi ambao kila mara kutoka katika ukanda mzima wa pwani wamekuwa wakiomba maeneo ya kwenda kuvua.
Serikali inasema imeandaa mikakati mbalimbali ya kuongeza ukubwa wa biashara samaki kwenye soko la ndani na nje ya nchi.
Tuna bandari ya uvuvi tunaijenga pale Kilwa ambayo mpaka sasa hivi imeshafika asilimia 81. Ni bandari kubwa, ni bandari ambayo ni ya uvuvi ukanda wote ukitoka Somalia mpaka South Africa. Ni kama hakuna bandari ya uvuvi. Kwa hiyo tutakachokuwa kinafanyika ni kwamba watu watavua, lakini watakuja kubadilishia zile species ambazo wamezivua kwenye bandari yetu hapa. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tunaingiza fedha, lakini tutapata samaki wale ambao hawajalengwa ambao watawasaidia wananchi wetu kwa ujumla wake.
Kwa leo ni hayo tu kwenye makala ya Fulusi. Hadi wiki ijayo, ni mimi Samson Mfalila.